أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Ilaha
A ila ilala an la ilaha illa lahu wa
an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan rasulu lahi.
wa ashhadu alla anna Muhammadan rasulu lahi.
I be a witness. I be a witness.
I will bear
I be a witness that there is none worthy of worship of worship except Allah.
bear witness that there's none worthy worship was worship except Allah.
And I bear witness
And I bear witness that Muhammad is his messenger.
that Muhammad is his messenger. I also bear witness.
I be and also bear witness that Jesus is his servant, messenger.
I also bear witness that Jesus is his servant, messenger. Takbir.
Takbir.
MashaAllah. Waislam takbir. Now you are a Muslim. Fatiha, eh? Fatiha. Akufanyie na hiyo Fatiha nimekuelewa. 18, subiri sheikh. Nishakuelewa matna. Hapana matna hapa sheikh. Uko na tatu eh? Unataka kuwa kopla sasa. Unataka nyota nne.
Oh, unajua hiyo muelewi hiyo ni lugha ya taifa. Anasema hapa Ndeiya ni hapa Kikuyu. Kikuyu ukitoka Kikuyu town kuna pahali inaitwa Ndeiya. Hapo ndio kwao. Na mimi ni mtu wa Naivasha. Najua Naivasha? Pahali inaitwa Kinongi.
Mai mai.
Leo ule okugora kuguga. No, weke arana iguru uguo. Yaani uchukue kidole hivi. Sema ashhadu Allah ilaha ila lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu alla ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema lakini kwa moyo.
Naam.
Katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Ehe. Ehe. Naam. Haya.
Hapo inarejelea kabila ama dini ya Mayahudi na Wakristo.
Nasema hivi, dini ya Muyahudi, dini ya Muyahudi tunajua ni Uislamu, sawa eh? Na Mnasara ambaye amefuata unasara wake katika haki na asipinge, akipinga anabaki kuwa Mkristo, akifuata anakuwa Muislamu. Kwa nini? Ushahidi, sikiza ushahidi. Wanasema inna kunna min qablihi muslimin. Soma hiyo usikilize, 28:53. Soma hiyo baruani, mpe asome 28:53.
Sawa.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na wanaposomewa wanasema,
Na wanaposomewa hao Mayahudi na Manaswara hii Qur'ani wanasemaje?
tunaiamini, Hakika hiki,
Tunaiamini. Hakika hii Qur'ani,
hakika hii ni haki
hakika hii Qur'ani ni haki
inayotoka kwa Mola wetu mlezi,
inayotoka kwa Mungu wetu. Endelea.
Hakika sisi kabla yake,
Hakika sisi kabla ya hii Qur'ani na kabla ya Nabii Muhammad kina nani?
tulikuwa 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 Ni Waislamu.
Ehe. Nani? Au tulikuwa Wayahudi.
Hakika sisi kabla yake tulikuwa Ni Waislamu.
Ehe. Nani? Ah, tulikuwa Wakristo.
Tulikuwa
Kitabu wanaongea wanasema tulikuwa ni Muslims. Sasa wale waliopinga ndani yao katika Manasara kuna grupu mbili, minhum almu'minuna wa aktharuhum alfasiqun. Minhum, yani ndani yao kuna mu'minun ambao ni Waislamu, na ndani yao kuna mafasik, yani ambao ni wale walipinga. Wale waliopinga ndio wanaitwa Wakristo, wale waliokubali ndio wanaitwa Waislamu ndani ya Ahlul Kitab. Kwa hivyo ndani ya Ahlul Kitab group mbili, ndani ya Ahlul Kitab kuna wale waliosilimu Waislamu na kuna wale waliopinga ambao ni Wakristo. Nini ingine?
Sawa mwalimu, andiko la mwisho mwenzangu aulize swali. Umesema vizuri, lakini nataka nisomee hii sura ya 29 aya ya 40, 45.
Aya, mpe asome.
Sawa. Mpaka asome na 46 ndio nipeane mic.
Asome 46 to direct. Soma hiyo.
46 ndio muhimu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam.
Na semeni, tumeamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Ehe. Naam. Endelea. Na sisi ehe kwake.
Sawa mwalimu, kulingana na hiyo sura ya 29 inasema jadilianeni na watu wa kitabu. Hao watu wa kitabu ndio hao tunaona Mayahudi na Manaswara.
Hatuna shida. Nani alikataa?
Sasa ndio nasema
Nasema hivi, watu wa kitabu ni Mayahudi na Manaswara. Grupu ngapi?
kweli kweli kabisa, grupu mbili
Ndani ya hizi grupu mbili pia kuna grupu mbili ndani yake, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun.
hapo nakubali.
Nisikize, sio usiseme nakubali, unielewe kwanza.
Nakuelewa.
Nasema ndani yao kuna wale waliosilimu ambao ni Waislamu, ndani yao Mayahudi, na ndani ya Manaswara kuna wale waliosilimu ndani yao, na kuna wale waliopinga. Wale waliosilimu ndio wamefuata haki, waliopinga wamekataa. Ndio kabisa hiyo.
Sawa, lakini ile kitu nafaa kuweka wazi na kuelewa vizuri.
Umenielewa? Lakini sasa nakuuliza swali ndogo.
Niulize.
Ndani ya hawa ahlul kitab kuna wale walisilimu na kuna wale walikataa.
Kweli.
Wewe uko upande gani? Uko katika waliosilimu au waliokataa?
Unajua mimi sawa mwalimu, unajua unafaa kuweka hiyo matamshi vizuri. Mimi ninaweza sema nimesilimu, lakini sijachukua shahada kama wao.
Oh.
Nimenyenyekea kwa Mungu. Hivyo ndivyo unafaa kuniweka vizuri.
Aya, sawa. Ngoja kidogo.
Mimi nimenyenyekea kwake.
Umesilimu, umenyenyekea kwa nani?
Na obvious nanyenyekea kwa Mungu.
Nini maana ya kunyenyekea kwa Mungu?
Kunyenyekea niyo sasa kusilimu kulingana na vile wewe unafundisha. Kweli kabisa. Juu hata Muhammad alinyenyekea kwa Mungu, hakuchukua shahada.
Kunyenyekea ni kufanyaje? Ngoja. Kunyenyekea ni kufanyaje?
Kunyenyekea ni ile kumkubali Mungu. Unaona?
Nani alisema?
Sasa wewe mwenyewe.
Umetoa wapi ushahidi wa kusema kunyenyekea ni kumkubali Mungu?
Sawa, mwalimu.
Hata mabaniani wanakubali Mungu yuko. Hata shetani mwenyewe anajua Mungu yuko, na ni ngapi?
Ni mmoja.
Na akisikia Mungu anatetemeka. Wewe hujawahi hata tetemeka, labda kwa malaria, lakini Mungu ukimsikia hujawahi kupata hata khushu.
Mwalimu.
Umenipata? Nisikize kidogo.
Nakusikiza.
Kusema Mungu yuko haikufanyi wewe kuwa Muislamu. Wako wengi wanaosema Mungu yuko na bado hawajasilimu.
Kweli.
Nini maana ya kunyenyekea?
Kunyenyekea mwalimu ni kufanya kulingana na matakwa ya Mungu. Sasa wacha nikwambie.
Hapana.
Sasa mwalimu nikuulize.
Nasema hivi, nini maana ya kunyenyekea?
Kunyenyekea si kuchukua shahada mwalimu. Hao watasilimu saa hizi na watakuwa Waislamu.
Ushahidi wa kusema, nisikize kidogo. Ushahidi wa kusema kunyenyekea si kuchukua shahada ulitoa wapi?
Si nilitoa wapi? Sasa mwalimu, nataka kutoa andiko.
Nasema hivi, wacha nikwambie tofauti.
Nataka kutoa andiko. Sawa, niambie.
Sisi ni umma ambayo sami'na wa ata'na, ndio kunyenyekea. Tumesikia na tumetii. Tumesikia nini? Aslim, tukasema aslamtu lirabbil alamin. Mungu amesema silimuni, tumetii, tumenyenyekea. Kisha kuna hii grupu nyingine wanasema sami'na wa asaina, tumesikia lakini tumekataa. Umenipata vizuri eh?
Nakwenda
Mungu anasema aslim, silimu. Mambo ni ngapi?
mbili.
Unyenyekee na ukuwe nani?
Muislamu
Au upinge uondo.
uondoke.
Na kunyenyekea kuwa Muislamu unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Hiyo ni kweli. Rasulullah.
Ukishasema umetii na umefuata.
Sawa.
Lakini ukisema sami'na kisha usema wa asaina, tumesikia lakini tumekataa, maana yake umekufuru. Grupu ni ngapi?
Mbili.
Uwe Muislamu kwa kupiga shahada, kwa kufuata Uislamu, au upinge. Umenipata? Wewe uko upande gani, wa kupinga au wa kufuata?
Mimi nimenyenyekea kwa Mungu na nimeridhika na mimi ni sawa.
Kwa hivyo uko tayari kupiga shahada?
Swali nikuulize wewe. Sipo tayari kupiga shahada.
Nasema group ni ngapi?
Sasa
Ngoja, group ni ngapi?
mbili.
Unyenyekee usilimu ufuate au
Sawa. Nipinge.
uko kwa kupinga au kwa kufuata?
Niko tayari ukinijibu hili swali nakuuliza saa hii.
Oh, kwa hivyo saa hii kabla nikujibu, ngoja, uko tayari?
Niko tayari. Ukinijibu swali nakuuliza.
Ngoja, uko tayari ili ufuate.
Ukinijibu.
Kabla ya kukujibu utakuwa
Sijapinga, nakubali. Si niko hapa kufundishwa.
nasema hivi, umekubali, lakini ili usilimu bado hujasilimu, unasubiri ni kujibu swali ndio ufanyaje?
Mimi bado sijasilimu. Ndio nisilimu.
Lakini kabla hujasilimu utakuwa unafanyaje?
Sasa ukinijibu nipinge, kataa hiyo mafundisho na niende, nitakuwa nimepinga.
Unapinga. Haya, uliza ni kujibu upinge.
Lakini saa hizi sijapinga. Sawa.
Umesema kusilimu ni kuchukua shahada. Kweli umesema kwa mdomo wako.
Naam.
Sasa nataka unionyeshe mahali Muhammad Musa alichukua shahada na akasilimu.
Oh.
Mtume au mitume wote.
Haya, sawa.
Nitasilimu hapo saa hizi.
Haya, sawa, mpe huyo.
Sawa sawa.
Haya, mpe huyo. 3:18 Qur'ani, soma kwanza.
3:18 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba
Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba
hakuna aabudiwa kwa haki ila yeye tu,
hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake, na malaika wameshuhudia hilo, na wenye ilmu pia wameshuhudia hayo.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Wote wameshuhudia hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Endelea.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu, hakuna aabudiwa kwa haki isipokuwa yeye.
Unaona, wote malaika, manabii, watu wote wanashuhudia ya kwamba, ila wenye ilmu tu. Kama huna ilmu hujashuhudia. Mtu yoyote mwenye ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu anashuhudia hakuna abudiwaye isipokuwa yeye Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Sasa ili useme Muhammadur Rasulullah lazima uwe wakati wa Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama hayuko Muhammad, uko kabla ya Nabii Muhammad, utakiri mtume anayekuwepo wakati huo. Mfano, uko wakati wa Yesu, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa Isa Rasulullah, bimaana Muhammad bado hajakuja. Wakati wa Yesu na wakati wa Musa, Yesu na Muhammad hawako. Huwezi kusema Muhammadur Rasulullah au Isa Rasulullah, bado hawajakuja. Nani yuko? Ni Musa. Utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Musa Rasulullah. Wote waliambiwa wasimamishe hii. Hii ndio inaitwa nguzo ya dini. Wote waliambiwa wasimamisheni hii. 42:13. Manabii wote walisimamisha hii katika dini, kuanzia Adam mpaka Muhammad, wote walisimamisha hili ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah na kukubali mtume wa zama hiyo.
42
Zama ya Ibrahim wanasema Ibrahimu Rasulullah, zama ya Musa, Musa Rasulullah, zama ya Isa, Isa Rasulullah, na wakati wa Muhammad tunasemaje? Muhammadur Rasulullah. Soma hiyo.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, amekupeni sheria ya dini ile ile
Sheria ya dini ni ile ile, tauhid ni ile ile ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Hii ndio sheria. Nguzo number 1 ni shahada. Nguzo number 1 ya Uislamu ni gani?
Shahada.
Arkanul Islam ni ngapi? 5. Ya kwanza shahada. Na arkanul iman ya kwanza ni gani? Antumina billah. Zote nguzo za Uislamu na nguzo za imani inaanza kwa kumkiri Mwenyezi Mungu aliye wa peke yake, Wahidul Qahar. Soma sasa.
Amekupeeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu
Naam. Naam. Wote hii hii tu. Endelea.
na Musa
Musa pia ni hii hii ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, na Isa ni hii tu ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba simamisheni hii sheria ya dini ya ashhadu an la ilaha illa Allah,
na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
wala msitofautiane. Wote walikubali ashhadu an la ilaha illa Allah, wote walikuwa wanasema hivyo. Na hii Muhammadur Rasulullah kwa ajili ya wakati wa Nabii Muhammad. 16:36 nimeongezee.
16
Wewe sikiliza hiyo 16:36
36 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma
inasemaje? Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma. Ukitaka sema Musa, ukitaka sema Ibrahimu, ukitaka sema Yesu, ukitaka sema Muhammad. Hii ni ummati Muhammad. Kila umma ulipelekwa mtume. Wakisemaje hao mitume?
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu
Wakiwa wakisemaje? Walikuwa wanasema muabuduni Mwenyezi Mungu.
na muepukeni ibilisi mwovu.
Wote walikuwa wanasema hivyo. 21, 25.
21 25
25. Wote ni shahada. Ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah.
illa Allah
Wote manabii wote walikuwa nakiri tauhid, wanasema la ilaha illa Allah.
illa Allah
Hakuna mtume aliyesema la ilaha illa thalatha, hakuna. Hii sijui Mungu tatu, hii hakuna. Yote ni la ilaha illa Allah. Hakuna la ilaha illa thalatha.
Msiseme hiyo thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa thalithu thalatha. Hakuna shahada ya utatu, shahada ni tauhid, Mungu moja tu. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam,
Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote,
rudia tena.
na hatukumtuma kabla yako
Na hatukumtuma kabla yako, sikiliza vizuri, mtume yoyote ila
mtume yeyote, ila tulimfunulia kwamba
ila kila mtume alifunuliwa aseme ya kwamba
hakuna aabudiwaye ila mimi,
hakuna abudiwaye ila mimi, manake la ilaha illa Allah.
illa Allah. Basi
Basi
niabuduni,
faabuduni, niabuduni mimi. Mpe. Hakuna mtume ila kila mmoja alisema hakuna abudiwaye ila nani?
Ehe. Ila Mungu.
Kwa Kiarabu unasemaje?
Ah, sija
Kwa Arabu unasema ashhadu an la ilaha.
hiyo itafika wakati nitasema.
Nasema hivi, kila mtume tunaambiwa alikuwa akisema hakuna abudiwa ila nani?
Eh, ila Mungu.
Hii maneno ukileta katika Kiarabu ndio shahada.
Sawa.
Ukileta katika Kiarabu ni kusema la ilaha illa Allah.
Sawa.
Umenipata?
Sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa bado, lakini mwalimu bado hujanijibu.
Sema ashhadu. Sema ashhadu. Si ulisema nikikujibu unafanyaje?
Unajua nimekwambia unipe Muhammad akichukua sana. Muhammad atachukua sana.
Ngoja kidogo.
Kitu umeniambia ni kila mtume alikuwa hivyo. Sawa?
Nasema hivi, Muhammad alichukua shahada kwa kusema au kufunuliwa hakuna abudiwa ila yeye.
Eh.
Mpe huyo usikilize. 21:107. Ukitaka Muhammad akutolea, ukitaka Musa anakutolea. Wote walikuwa wanasema hivyo, la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Wote wote, kila nabii alikuwa anasema hivyo. Hakuna nabii aliyesema ati Mungu ni watatu ndani ya moja. Kwani Mungu ni sambusa akuwe na pembe tatu? Mungu tatu tatu, three Trinity, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mungu wao sitagisi.
Mungu gani hiyo tatu tatu?
Umeona mzee wangu
Kabisa hivyo. Sawa hiyo.
107.
Inasemaje?
Nasi hatukukutuma.
Nasi 108 inasemaje?
108. Sema,
Wewe sikiliza. Muhammad anaambiwa sema, maana yake anaambiwa piga shahada namna hii.
sema,
Anapigaje shahada?
sema, sikuletea wahi, sikufunulia kwamba Mungu wenu, sikufunulia ila kwamba
Sikuletea wahi. Unasoma vibaya mwalimu. Sikufunuliwa ila ya kwamba ni ngapi?
Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Akubali tauhid, Mungu ni mmoja tu, la ilaha.
illa Allah.
Endelea.
Je, umesilimu?
Je, unaona Muhammad anakubali Mungu ni mmoja, ndio kusilimu hiyo, na anakubali na anatangaza yeye anafunuliwa Mungu ni mmoja. 18:110, nimeongezea ingine 110.
18 110 nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe sikiliza vizuri hapo.
Bismillahir rahmanir rahim. Waambie, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Mtume anaambiwa waambie, mimi ni binadamu kama nyinyi, mimi si malaika. Muhammad anaambiwa waambie hivyo. Endelea.
isipokuwa nimeletewa wahi tu,
Nimeletewa wahi peke yake.
ndiyo tofauti yangu.
Endelea.
Ninaletewa wahi ya kwamba
Nimeletewa wahi ya kwamba Mungu wenu,
Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
Mungu ni mmoja pekee, hakuna mwingine wa kuabudiwa, la maabuda illa Allah.
illa Allah, anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake
Endelea. Anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake.
na afanye vitendo vizuri, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake
Imetajwa Mungu mmoja na usifanye shirki katika ibada, hiyo ndio la ilaha.
illa Allah.
Imetajwa Mungu ngapi?
Moja.
Moja, na usifanye shirki katika ibada. Maana yake ibada ni kwa nani?
Allah.
Allah peke yake. Hiyo ndiyo shahada. Mtume anaambiwa ufanye hivyo na amefanya. Haya, mpe sasa.
Sawa.
Tumepata Muhammad amesema la ilaha illa Allah, hakuna abudiwaye isipokuwa ngapi?
Eh. Isipokuwa yeye.
Isipokuwa Mungu
Mungu ni hata imesema yeye, sijakosea, sawa.
peke yake. Sawa. Na hii ndo kuingia katika nini?
Katika Uislamu.
Uko tayari uingia kwa hiyo mlango ama unasubiri utatu?
Si, mwalimu, unajua umeenda topic nyingine. Umeanza kusema utatu na mimi niko na imani yangu, mimi ni Mkristo.
Nasema hivi, Mungu ni ngapi?
Sikiza kwanza mwalimu.
Ngoja, Mungu ni ngapi?
Sio tulia kwanza.
Nasema hivi sasa, subiri, ngoja kidogo.
Mungu ni mmoja. Lakini kwa sababu
Umesema Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Kati ya Baba, Mwana na Roho, huyo Mungu mmoja ni yupi kati ya watatu?
Nataka kukuonyesha sina makosa kumsujudia Yesu.
Kwa sababu sikiza, sikiza mwalimu.
Oh, unasujudia anasema Mungu ni mmoja tena na ngoja kidogo.
Sikiza, sina makosa kumsujudia Yesu.
Ya kusujudia nani? Kwa hivyo hebu ngo utanionyesha, ngoja utanionyesha, sina shida, sina shida, sina shida.
Nataka kukuonyesha kwa imani yangu. Si unipee tu dakika.
Kumbe unasujudia nani?
Naweza kumsujudia Yesu.
Ah, wewe unamsujudianga nani?
Naweza kumsujudia Yesu, lakini Mungu ni mmoja.
Sijasema ngoja nisikize kidogo. Kiswahili ni simple. Sijasema kama unaweza. Wewe huwa unamsujudia nani?
Namuomba Mungu.
Yesu naye?
Mungu mmoja.
Yesu
Lakini naweza kumsujudia Yesu kwa imani yangu.
Okay.
Ndio nataka kukuonyesha sina makosa.
Haya, sawa. Ngoja kidogo, hebu usiende mbio. Sijasema uko na makosa. Usijihukumu, sija kuhukumu.
Wacha nithibitishe.
Nasema hivi, umesema Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na unamsujudiaga nani?
Naweza kumsujudia Yesu na sina makosa.
Ushawahi kumsujudia Yesu?
Wacha nipurufu mwalimu.
Ngoja. Nasema ngoja kidogo, hatuprove kwa kitu ya probability.
Sasa mimi
Nasema hivi, ngoja, hebu nisikize kidogo, hebu nisikize kidogo.
si probability kwa Quran nikuonyeshe.
Ukisema naweza, manake bado hujafanya, lakini uwezo unayo. Hebu kiri, sijasema kama unaweza.
Na
Hata mimi naweza kusujudia ng'ombe, lakini sitamsujudia ng'ombe. Uwezo Mungu amenipa ya kufanya shirki, lakini kwa sababu tauhidi iko wazi, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura.
Sawa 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 sawa.
Subiri, subiri. Uwezo wa kufanya shirki ipo, kila mmoja ako huru, fanya unavyotaka, abudu ng'ombe, abudu mbuzi, uwezo ninao, lakini sitafanya. Kwa nini? Naona tauhid, siwezi acha tauhid kwa ajili ya kufru. Sasa mimi sija kuuliza uwezo wako wa kumsujudia Yesu, nauliza, nisikize wewe, wewe ushawahi kumsujudia Yesu?
Na ndio nataka kuthibitisha sasa.
Ngoja, umesujudia nani?
Yesu
Na Yesu alikuwa anasujudia nani?
anasujudia Mungu Baba. Sasa nataka kukuonyesha, unipe dakika nikujibu, nikuonyeshe kwa nini sijakufuru.
Subiri, subiri, subiri wewe. Sijasema nimekubali.
Ndio nataka kukuonyesha.
Nasema hivi, hebu kidogo. Ningekupinga, nasema hivi, ningekupinga ungetoa ushahidi.
Sawa sawa.
Sijakupinga.
Hujanipinga sawa,
Wewe umesema umemsujudia nani?
kwa sababu kwa imani yangu
Sijasema sababu. Kwa imani yako unamsujudia nani?
naweza kumsujudia Yesu na ninaweza kumsujudia, naweza kwa sababu kwa imani yangu hiyo ndio nataka kuweka wazi mwalimu.
Ushawahi kumsujudia? Ushawahi? Sijasema naweza. Nasema hivi, ushawahi kumsujudia Yesu?
Sawa mwalimu, ndio
Ndio ama hapana? Haya, na Yesu alikuwa anasujudia nani?
Baba. Sasa wacha nithibitishe basi, wacha nithibitishe mwalimu, yani tusibishane.
Aye, ngoja. Yesu anasujudia nani? Anasujudia nani? Nasema hivi, Yesu anasujudia nani?
Sasa wacha nikuonyeshe kwa maandiko, kwa imani yangu.
Hebu mpe huyo, mpe huyo, mpe.
Mwalimu, kwani unabishana?
Sina shida, imani yako iko sawa. Si unasujudu Yesu, unaabudu Yesu, imani yako iko sawa, lakini inapinga Yesu mwenyewe ambao unamsujudia. Ajabu ndo hiyo, imani yako ni very nice and lovely, but it is against Jesus himself. Sasa how can we count you right? Your faith is correct and right, but it's against the teachings of Jesus alayhi salam. Where Jesus ye? Kwani ulimwambia mtu akusujudie? Luka 4:8. Soma hiyo.
Luka 4:8
Soma hiyo. Ama Mathayo 4:10 ndo mzuri. Kumwabudu na kumsujudia Yesu hatukukatazi. Fanya unavyopenda, lakini ujue it's against the teachings of Jesus.
inasema ni kama ilivyoandikwa, ndipo Yesu alipomwambia,
Soma hiyo. Sisome. Ndipo Yesu alipomwambia huyu Joshua, anamuita Joshua mwenye kumsujudia shetani, nenda nyuma.
nenda zako shetani,
Endelea.
nenda zako shetani,
Anamuita mwenye kumsujudia shetani, nenda nyuma.
kwa maana imeandikwa,
Kwa maana Yesu anasema hii maneno imeandikwa, sio mimi unisujudie.
msujudie, msujudie Bwana, Bwana Mungu wako,
Nani? Ehe. Nani? Nani? Yesu hakusema imeandikwa nisujudie mimi, anasema imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu, umwabudu, umwabudu yeye peke yake.
Ati nini? Nini? Ehe, yeye peke yake. Ibada ni kwa Mungu peke yake. Hii ya wewe kusujudia Yesu, tunapeleka kesi kwa Yesu. Yesu ulipomfundisha huyu bwana wamwabudu Mungu peke yake na amsujudie Mungu peke yake, amepinga akakuabudu wewe. Wewe Yesu unasemaje hiyo kesi? Mathayo 15 enda ya aya ya 8.
15.
Mimi nakupanish na Jesus wako, hata siendi kwa Qurani. Si ulitafuta mwenyewe kwa Biblia ukaabudu Yesu? Sasa watu hawa kama huyu, watu hawa,
Watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Yesu anasema hiyo ni heshima ya mdomo.
ila mioyo yao, ila mioyo yao iko mbali nami.
Nini? Ehe, endelea nao.
Nao, nao, nao waniabudu, waniabudu bure.
Ehe, nini? Ehe, bure. Hiyo ni Habaan manthura.
Manthura.
Endelea kuabudu Jesus, lakini ukifika mbele ya Allah fi nari jahannam khalidina fiha abada.
Khalidina fiha abada.
Hatukukatazi, wacha Jesus. Kuna another person mzuri kuabudu, abudu ng'ombe, hata anatoaga maziwa. Yesu hata atoi. Yesu hata ukiabudu huwezi pata maziwa. Enda abudu mpaka ng'ombe, kwani tunakukataza? Hatukukatazi, hatukubembelezei tauhid. Enda abudu mpaka shetani, hatuna shida, but ujue siku utakufa, uingie ndani ya kabri, hakuna ng'ombe, hakuna Yesu, ni wewe na Mungu wako. Sawa sio sawa?
Tena ataulizwa
Hapo ndo utajua kilichofanya kanga akakosa manyoya.
Anwari, ataulizwa tu swali lako, ma rabbuka, mola wako ni nani?
Swali gani? Man rabbuka tu peke yake.
Hiyo tu.
Hapo useme ni ng'ombe wewe.
We Anwari atakula mikong'oto wewe, we
Man rabbuka useme Jesus. Huyu wacha tu wewe. Wewe nakwambia you are very allowed. Wacha Jesus. Hata atoagi maziwa, ng'ombe inatoa maziwa, enda abudu. Hatukukatazi.
ni choice yako, it is choice.
Wacha Jesus. Choice yako. It is your choice. Umeruhusiwa na constitution ya Kenya. Fanya unavyotaka. Inna hadainahu sabila.
Sabila
Imma shakira wa imma kafura.
Imma kafura.
hiyo ndo inaitwa freedom.
Wa qul alhaqqu min rabbikum faman shaa
Bali
Yu'min shaa falyakfur.
falyu'min wa man shaa falyakfur. Hapa hakuna kulazimishana. La ikraha fi din. Hakuna kulazimishwa. Usijivunie kuabudu Yesu. Kuna watu wamezidi wanaabudu mpaka
Ibilisi
akaongezewa ingine akaambiwa lesta alaihim bimusaitir. Hakuna kusema bimusaitir.
lasta alaihim bimustaitir. Umeongezewa mpaka na shetani. Rafiki yangu, usijigambe kuabudu Yesu. Kuna watu waliabudu mpaka Firaun. Yesu hajawahi sema inni, anasemaje? Ana rabbukumul, hajasema Yesu.
Ala.
Firaun alisema na watu waliabudu. Wacha Firaun na Yesu. Hapa kwa Waluhya hapa kuna mtu anajiita Yehova Wanyonyi na watu wanamwabudu. Kuabudu is not an issue, but unafaa kuabudu the right God, the true God, the only one God, that is Allah peke yake.
na akakufa.
Hii ingine yote yote ni habaan manthura. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya, nasikia na taarifa kuna mtu anataka kusilimu. Dada akae katikati vizuri.
Wanataka kusilimu.
Dada muslimi raba saddah badiara. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu?
Tafuta, tafuta.
Nani mwingine? Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, nani yuko tayari kujoin Islam? Who is ready to join Islam? Nani ako tayari kuingia katika Uislamu?
Na ni free of charge,
Nani free of charge? Nani yuko tayari?
hakuna registration.
Nani yuko tayari? Hakuna registration fee? Wala hakuna baptism. Who is ready to join Islam? Kuna dada yetu yuko tayari. Dada, habari yako?
Nzuri hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emma.
Emma. Unataka kuwa Muislamu?
Yeah, I want to be Muslim.
You want to be a Muslim? You ready to be a Muslim?
Yeah.
You want to join Islam at your own choice?
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Nobody forced you?
Yeah.
Okay. Kuna mtu amekuahidi kitu? Kuna?
Sorry, uncle, I don't know Swahili.
Is there anybody who pledged you something
No.
or promised you something?
No.
Okay. It's out of your choice, eh?
Yeah.
You want to join Islam?
Yeah.
Waislamu takbir. Okay. Joining Islam is very simple. In fact, it's the most simplest formula to join Islam is by saying the following wordings.
Okay.
Okay?
Yeah.
Show me one this one. That's a sign that God is how many?
One.
Now say Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
a ila ilala an la ilaha illa lahu wa shahadu wa ashhadu alla anna Muhammadan Rasulullahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Rasulullahi. I bear witness. I bear witness.
I will bear, I bear witness that There's none worthy worship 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 except Allah.
I bear witness that there is none worthy of worship of worship except Allah. And I bear witness
And I bear witness that Muhammad is his messenger.
that Muhammad is his messenger. I also bear witness.
I be and also bear witness that Jesus is his servant, Messenger.
I also bear witness that Jesus is his servant, messenger. Takbir.
Takbir.
MashaAllah. Waislam takbir. Now you are a Muslim. Fatiha, eh? Fatiha. Akufanyie na hiyo Fatiha, nimekuelewa. 18, subiri shehe. Nishakuelewa matna. Hapana matna hapa shehe. Uko na tatu eh? Unataka kuwa kopla sasa? Unataka nyota nne? Eh. Oh, baada ya hija unaenda umra. Oh, unatoka Maka unaenda Madina. Eh. Waislam takbir. Mashallah, now you're a Muslim. Mashallah. Sheikh Salim Fatiha al-Umar. Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ngoja kwanza.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما شاء الله. Allah kujazie hiyo nne. Haya, mpe dada. Now, what was your name? Emma. Emma is not Islamic name, eh? We just seen it, sent back to the sender. Now you'll get a new name, Islamic name. Which name do you prefer? There are so many names. We can mention some of them. He said Mariam. Which other name? Zainab, Aisha, Khadija, Zuleikha, Firdausi, Fatima.
Adija, anataka Adija. Adija.
Which name?
Adija.
Which name? Oh, it's not working. Aya. Aya, biometri hiyo. Ashachagua jina. Waislamu takbir. Kisha Waislamu, majina ya Kiislamu raha. Nasikia Fatima, Aisha, Khadija. Haya, kuja upande huu mwingine. Catherine. Haya, which name?
Khadija.
Khadija. Waislamu takbir. Khadija binti Khuwaili. Mpe huyu mwingine. Takbir.
Allah.
Haya, subiri kidogo nje, utapata rekodi, tutakusomesha. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Na wewe unataka kusilimu?
Ya, nataka kusilimu.
Haraka haraka, eh?
Ndiyo.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
Onyesha moja. Sema ashhadu an la ilaha an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu la ilaha an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Allah, Mungu mmoja tu.
Allah, Mungu mmoja.
Na nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu ni mtume ni mjumbe wa Allah, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu ni mtume ni mjumbe wa Allah, si Mungu si mwana wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Joshua na huyu mwingine ndo nani? Boni. Sasa hii pressure na sukari imepanda mpaka Qur'an anafungua fungua kama storybook. Angalia, wote wameshika Qur'an, hata Biblia hawataki. Haya, ungependa jina gani? Jina au nikutajie?
Tajia.
Kuna jina kama Ibrahim, kuna Ismail, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Isa, kisha kuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna Abu Bakar, kuna Uthman, kuna Ali, kuna Salim.
Anwar.
Ungependa jina gani?
Allah.
Nani?
Awal.
Anwar.
Jina gani? Jina gani? Sijakuelewa.
Nataka yako.
Anwar.
Anwar. Waislamu takbir. Mwingine sasa. Mashallah, unaitwa Anwar. Hiyo ni jina kubwa sana, mpe huyu mwingine.
Huyu bana Anwar, mbona unapenda maiki bana? Anasema Mtume, la yu'minu ahadukum, aamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake. Mbona unataka kuchukua tu thawabu zote? Wallahi ningependa kusilimisha, lakini Kariuki nakupatia nafasi wewe mzee wangu, njoo bana. Ni shahada tu, njoo tu shahada bana. Unajua ndio hivyo hivyo Kariuki. Unajua hata mimi nikikutangulia akhera utakuwa unaniombea dua. Wacha nikupe hizo thawabu.
Yote kwa ndani yenu Wakristo yote, hakuna kwenda kujeni, karibu msibakie. Kwa heri, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua huyu Salim nilimkuta hapa Eastleigh 1996, 1997. Nilikuwa sijui hata muhadhara, hata sijui kusema kusoma hata kitabu. Huyu ndiye alikuwa mwalimu wangu na Ibrahimu na Amani na Musa na huyu Bayo. Bayo ako wapi? Hawa ndio nimekuta hapa 1997. Kwa hivyo ni mwalimu wangu na mheshimu sana. Wamefanya nijue mambo ya kuhubiri, sikuwa najua. Kwa hivyo is my teacher na I respect him very much and I love him very much, much because of Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wewe ndio mzee wetu katika watu ambaye wanafanya dawa. Kariuki ndio mtu ana umri kutuliko sisi sote. Kwa hivyo ni mzee wetu na kuna hekima ambazo tunasoma kwake. Allahu Akbar.
Ah, shukrani sana. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Macharia.
Macharia. Ah, wewe ni mtu wa mlima. Wewe ni mtu wa kilima.
Ĩĩ, ndĩ mũndũ wa kĩrĩma.
Kwanyu niko?
Gwitũ nĩ Ndeiya.
Oh, Ndeiya haha Kamangu.
Ĩĩ.
Oh, unajua hiyo muelewi hiyo ni lugha ya taifa. Anasema hapa Ndeiya ni hapa Kikuyu. Kikuyu ukitoka Kikuyu town kuna pahali inaitwa Ndeiya. Hapo ndio kwao. Na mimi ni mtu wa Naivasha. Najua Naivasha? Pahali inaitwa Kinongi.
Mai Mai.
Leo ule okugora kuguga.
Ĩĩ.
No, weke arana iguru uguo. Yaani uchukue kidole hivi. Sema ashhadu Allah ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu Allah ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema lakini kwa moyo.
Uga na Gikuyu we karĩ kĩ wa nyũmba. Mwĩre na Gikuyu.
Yaani wanasema nimwambie na Kikuyu ndio ingie vizuri. Yaani ingie mpaka deep mpaka kwa matumbo ndani, si ndio? Uga nĩ ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga Ngai ũmwe etagwo Allah.
Ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua gũtirĩ Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo tiga Ngai ũmwe Na etagwo Allah.
Nĩndetĩkia na ngoro na kuga na kanua Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nĩ ndungata ya Ngai.
Ndetĩkia na ngoro na kuga na kanua Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Nĩ ndungata ya Muhammad ti Ngai Na ti mwana wa Ngai.
Muhammad ti Ngai na ti mwana wa Ngai. Na Jesu mwana wa Mariamu ti Ngai na ti mwana wa Ngai.
Na Jesu mwana wa Mariamu ti Ngai Ti mwana wa Ngai.
Nĩ mũtũmwo wa Ngai.
Nĩ mũtũmwo wa Ngai.
Nĩndetĩkia na nĩndetĩkĩra ũithĩramu ũkorwo wĩ ndini yakwa.
Ndetĩkia Na ndetĩkĩra ũithĩramu ũkorwo ndini yakwa.
Na Ngai andeithie ngĩkua ngue ndĩ mũithĩramu.
Na Ngai andeithie ngĩkua ngue ndĩ mũithĩramu.
Takbir Waislamu. Haya, mambo namna hiyo. Ukwenda rĩtwa rĩrĩkũ rĩa Kĩithĩramu?
Ibrahim.
Ibrahim. Allahu Akbar. Huyo kwanza huyo. Huyo ako katika mbingu ya saba kule juu kabisa. Ako katika nyumba ingine inaitwa Baitul Maamur, msikiti ambayo malaika wanaingia kule kuabudu kule, ako huko. Kwa hivyo umechukua jina kubwa. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Sawa? Sawa. Na wewe Ibrahimu. Kwa hivyo tutaulizana mambo mawili matatu. Asante sana.
Eni Ibrahimu we. Akenya mauga atiriri ati Ithiramu nĩ ya ũrĩa nĩ ya Cumari, Isilamu nĩ ya andũ othe, Jaluo, Avyo, Mukamba, Kikuyu, Muluya, kulum yani Jereri yote kulum dini ya Uislamu ni yao.
Waislamu takbir, takbir, mashallah. Waislamu takbir. Nani mwingine yuko tayari Muislamu kuwa Muislamu? Nani mwingine? Waislamu takbir. Anaga tana shaqadeena shaqo kale ma laha. Waxaan ku cantownay oo aan ku doodihayno maalin walbo war laa ilaaha ila Allah Muhammadu rasuulullah dhaha bas. Haddana alxamdulilah saddex baa noo dhahday, saddex baa soo muslimtay, gabar iyo laba wiil. Gabadhu magaca maxaa loo bixiyey?
Gabadha magaceedu maxaa loo bixiyey? Khadiija. Wiilka xigana maxaa loo bixiyey?
Anwar.
Wiilka saddexaadna Ibraahim. Takbiir. Waa sidaas. Maalin walba sidaan laba laba ugu soo siibayno, saddex saddex ugu soo siibayno, waxaan rabnaa baadiriinta inay ceeboobaan oo kaniisadda markay tagaan ayba qof la kulmin. Haddana wabay dhacday, kaniisooyin fara badan baa laga guuray maadaama ay gaaladu naga daawato social mediaga. Waxay gaartay in kaniisooyinka isku badasho goobaha dooda. Meeshanay ka dhacday Baptist Church, nin oday dhan ayaa wuxuu hor istaagay cibaadada socoto. War su'aalaan qabaa. War joog, maya maya, su'aal baan qabaa. Hee, haddii kale waa muslimaya. War maxaa u muslimi? Joog, ha muslimini, maxaa su'aal u qabtaa? Wuxuu dhahay waxaan daabtaa muslimiinta doodayaan, waxayna weydiiyaan su'aalo oo anigana maskaxdayda ka guuxayso. Su'aashan ayaan waxaan rabaa ninka baadiriga ah, cibaado soconayso malaba, inuu iga jawaabo. Muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiiyey, who is Jesus? Jesus yaa weeyey? Is he a son of God or God himself? War ma ilaah baa muse ilaah wiilkiisa? Hadduu dhaho waa ilaah wiilkiisa, ilaah ma noqonayo. Hadduu dhaho waa ilaah, haddana wiilnimadii meesha ka baxe. Markaasaa baadidiigaba intuu istaago wuxuu dhahay waa labadabo. Markaasuu weydiiyey haddana, if he is the son of God and he is God, is he the son of himself? Mar hadduuba yahay ilaah, haddana wiilka ilaahya, ma asagaa is dhalay? Ma asagii ma is dhalay? Baadirigii kula ahaa wuu is dhalay. Haddaan gaalnimada kulaaga, adigana is dhal buu dhahay. Ha ku arki. Marka sidaas waa su'aalaha anaga weydiinno, xaggay ku weydiiyaan, wayna soo muslimaan. Ilaahna ha soo hanuuni, amiin dhaha. Marka waajibaadkeena waan gudanay, diinta waan faafinnaa, laakiin hal waajib oon iniga aad gudanin baa jira. Markii lagu baahdo, ay diinta ku baahato, lagu dhaho u gargaar oo ku bixi, siyaasa hadday tahay waad bixinaysaa, laakiin diin hadday tahay waad baqaynaysaa. Maxaad la baqaynaysaa? Oo waxaad sugaysaa miya wiilkaaga inuu gaal noqdo, gabadhaadoo gaal noqoto, kadib aad markaasii noqoto qof deeqsi ah? Miyaad sugaysaa? War ku bixi diinta, ha ku baqaylin diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kugu filan in lagu dhaho liajli illaah ku bixi, su'aalna ha ka soo celinin, bixi. Waxa ka weyn dacwada aan hayno oo aan gaalada ku soo hanuuninayno diinta. Sax miya, sax maaha? Tana ka weyn liajli illaah haddaad ku bixin weysay, maxaad ku bixin rabtaa? Liajli siyaasa miyaa ku bixinaysaa? Liajli qabiil miyaad ku bixinaysaa? Liajli illaah wax loo bardhigayo miyaa jira? Wax ka weyn miyaa jira Alle dartiisa? Ma laha. Alle dartiisa u bixi markii lagu dhaho, su'aal ha ka soo celininin. Shilinkan aad bixinaysin daarna kama dhisanna, gaarnana kama gadanna, dacwadana maalin walba u taagannahay, diinta ayaa faafinaynaa. Diinta xataa ma gaarayso. Haddaa gaari lahayd meel walba ayaan joogi lahayn oo diinta faafin lahayd. Qaraamaadka naguma filna, waxaa loo baahan yahay qaraamaad aad u culus. Hadda saddex baa soo muslintay, adiga waad ku farxaysaa, anigana waa ku farxaya, laakiin culayskooda yaa qaadaya? Su'aal ah, yaa qaadaya haddii lasoo fiijiyo oo haddii guryaha laga soo xirto oo haddii dhibaato ay ku dhacdo? Yay u soo sheeganayaan Ilaahay ka sokow? Meel kale macaaday annaga inoo imaanayaan, culayskii noo soo kordhaya. Ma dad baa shahaado u qabanaa? Ma dadkii soo muslima miya haddana dhibaatadooda, baahidooda ayaan oofinaa? War maxaan qabanaa? Shilinkaa bixi, dacwada ayaa u baahan, yaan u ducaynaa Ilaahay dartiisa liajli illaah. 2000 kaliya sadaqaysanaya, just 2000 bes, wax weyn ma aha. 2000 adigana haddaad bixisid, Ilaahay hortiisa aad iskaga hormarisay, accountiga adduunkaad ka saartay, tii aakhire ayaad ku shubatay. Ilaahay ayaa shaahid ah, asaga ayaa ku jazamarinaya. Yaan faatixa noo marnaa, lambar 1 noqonaya, sadaqaysanaya 2000 liajli illah u bixinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeena lambar 1 noqday, wuxuu dhahay 2000 ma hayi, 1000 shilin baan hayaa. Ilaahay dartiisuna ula baxay. Ilaahay sadaqada ha ka aqbal, aamiin dhaha. Hadba nin aga soo qaaday, maasha Allah, ninkan ana shaahid ah, halkii kunba lasoo siiyuu bixiyey, midii uu hayuu baxsaday, Ilaahay dartiisuna u sadaqaystay. Ilaahay ha ka aqbala, aamiin dhaha. Ilaahay ha ka aqbala, aamiin dhaha.
Amiin.
Maasha Allah. Gabar baa xagga soo bixisay, ayadana waxay tiri 2000 ma hayo, 1000 shilin baan hayaa, liajli illah. 07 Charles.
722.
Ndio.
Unatoka wapi?
Kiambu.
Kiambu. Hey, leo Kikuyu na silimu wote. Mashaallah. Haya, bado Gachagua asilimu, Gachagua asilimu. Ndio utapata president. Haya. Kuwa Muislamu ni very simple, onyesha moja.
Hii ingine, hii ya kulia. Aya, sema maneno ifuatayo. Aya, sema ashhadu an la ilaha la ilaha illa lahu wa ashhadu wa
Ashhadu an an ilaha la ilaha illa lahu wa hadu anna Muhammada rasulu lahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Na nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu Isa ni mtume ni mjumbe wa Allah, si Mungu, si mwana wa Mungu.
Na nimekubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu Isa ni mtume ni mjumbe wa Allah, si Mungu, si mwana wa Mungu.
Mashallah, Waislamu takbir. Ushakuwa Muislamu. Mashallah, namfanyia dua. Ungependa jina gani? Jina. Umesema unaitwa nani?
Charles.
Charles. Charles tunaitia ndani ya box, tunapiga seretop, tunarudisha Italy. Charles maana yake ni mkia wa panya, walikuwa wanakutukana. Charles si jina mzuri. Jina nzuri ni jina ya manabii na mitume na majina mazuri ya watu wema kama Ibrahim, kama Ismail, Musa, Isa, Yahya, Muhammad, nani ingine?
Salim. Salim.
Salim, Hasan, nani?
Salim. Salim.
Salim. Waislamu takbir. Masha, sijaelewa leo kuna Anwar, kuna Salim, bado Hasan sasa. Mashallah, takbir. Unaitwa Salim eh? Salim. Sawa eh? Mashallah. Waislamu takbir. Haya, Salim unaleta kanzu hapa. Na mimi nampa kanzu. Anwar yuko wapi? Huyu eh? Huyo ndo Anwar eh? Nakuletea kanzu. Na umepewa jina gani? Ibrahim, mwambie Sheikh Ibrahim alete kanzu pia. Mashallah. Haya. Mashallah, mashallah, mashallah. Takbir. Gabar hooyadeena jirta, ayadana sadaqa la baxday, waan soo diray tiray, sadaqada Alle ha ka aqbala. Aamin dhaha. Ilaah ha ka aqbala. Aamin dhaha. Wiil walaalkeena asagana 300 buu baxsaday, asagana Alle ha ka aqbala. Aamin dhaha. Xusnul khaatima cinda almowt dhammaantooda Alle ha ku arsaqa. Maasha Allah, dhammaantooda xusnul khaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa. Maasha Allah, 8000 baa soo hartay. Waa afar qof min 2000. Laakiin waxaan samaynayaa qofka doonayo inuu wax sadaqaysto, asaga ayaa laga rabaa nafsadiisa inuu ka soo go'aansado. Intan ayaa u bixinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waa 8000. Meeqaad bixinaysaa? Ma 1000 shilin baad bixinaysaa? Ma 2000 baad bixinaysaa? Ma dhammaantooda baad bixinaysaa? Meeqaa soo muslimtay? Meeqaa muslima soo muslimtay maanta? Meeqaa? Afar. Maasha Allah, meeqaa la bixaysaa? 1000 shilin. Takbiir. 1000 shilin buu ku darsaday. Maasha Allah, Ilaahay dartiisuu la baxay. Alle ha ka aqbala. Aamiin dhaha. 1000 shilin buu la baxay. Afar qof baa maanta soo muslimtay, shahaadada loo qabtay. Doodayna waxay keentay Ilaahay inuu naga aqbalo ducooyinkeena. Maanta waxaa cajiib ah, afar qof baa soo muslimtay. Ibraahimaa soo muslimay, mid la bixiyey, mid waxaa loo bixiyey Saalim, mid waxaa loo bixiyey Anwar, gabar waxaa loo bixiyey Khadiija, mid kalena waxaa loo bixiyey kii hadda muslimayey, kii ka horeeyey. Maxaa la dhahaa? Haa, intaasa soo wada muslimtay. Ilaahay janno iyo jazaa wada siiya. Amiin dhaha. Maasha Allah, walaalkeena 1000 shilin bixiyey. Ilaahay ha ka aqbal. Amiin dhaha. Asigii waalidiintiisa Alle ha u dambi dhaafa. Xusnu lkhaatima cinda almowt Alle ha ku arsaqa. 8000, 7000 baa soo hartay. Meeqaad bixinaysaa oo Ilaahay dartiisa u bixinaysaa? Oo meeqaa Alle ku wareejinaysaa? Si 7000 oo hartay, ma 1000 shilin baad bixinaysaa? Ma 2000 baad bixinaysaa? Ma dhammaan baad bixinaysaa?